Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote ananifuatilia kwa sasa hivi, kwa nini ni muhimu kutoa malimbuko, kutoa sadaka mbalimbali? Kwa ujumla vingi, lazima tuelewe kwa nini tunatoa. Hatutoi kwa sababu tuna vingi, hilo lazima ujue. Kama unatoa mpaka uwe na vingi utoe, ni makosa. Toa kwa kadri ya uwezo wako ulionao, uliojaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kutoa ni nini? Cha kwanza kabisa lazima uelewe, aliyekuwa wa kwanza kutoa ni Mungu, ndio wa kwanza kutoa, alijitoa mwenyewe. Biblia inaposema amemtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Kwa nini sasa kutoa? Mungu kama alikuwa wa kwanza kutoa, ni ishara gani ya utoaji? Ishara ya utoaji ni upendo, ni kuonyesha kwamba unampenda. Unapotoa, utoaji maana yake ni nini? Ni heshima, ni kumheshimu Mungu, ni heshima mbele za Mungu, ni ishara ya kuonyesha upendo mbele za Mungu, ni ishara ya kuonyesha kwamba umenidhamini, hata ukinipa na zaidi ya hivi naweza nikakutolea pia. Nimetambua kwamba wewe ndio umenipa. Kwa hiyo sadaka zote tunazotoa mbele za Mungu ni kwa ajili ya shukrani. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umetupa, wewe ndio mtegemezaji. Ni heshima mbele za Mungu, ni kutambua uungu wake kama chanzo cha kila kitu kwenye maisha yetu, ni kutambua uungu wake kama chanzo cha kila kitu kwenye maisha yetu. Nimesema ni heshima, ni upendo, shukrani, upendo na kutambua kwamba uungu wake kama chanzo cha kila kitu kwenye maisha yetu. Precaution nyingine hapa, usitarajie kwamba utoe ili ulipwe. Precaution nyingine hapa, jifunze kutoa sehemu sahihi na wakati sahihi. Wakati sahihi ni wakati gani na sehemu sahihi ni sehemu ipi? Lakini wakati sahihi ni ule wakati ambapo Mungu anahitaji. Asilimia nyingi hapo ndio baraka unaweza kubarikiwa haraka, wakati Mungu anahitaji. Wakati uhitaji upo, uhitaji unaonekana, ndio wakati sahihi wa kutoa, wakati unahitaji. Lakini pia nizungumze malimbuko ni nini sasa. Sehemu mbalimbali kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Agano Jipya kimeandika kama mara 5, lakini kwenye Agano Jipya, Agano la Kale imeandika kama mara 30 hivi. Malimbuko, neno malimbuko, malimbuko. Lakini katika Agano la Kale tukiangalia malimbuko sehemu zote, Agano la Kale linaelezea kwamba ilikuwa ni kisheria. Agano la Kale tukiangalia, Biblia inasema ilikuwa ni sheria, ilikuwa ni lazima. Kama kulikuwa na agano la sheria, agano la mwanzo lote lilikuwa ni sheria. Baada ya Musa kota hapa, maana yake mpaka manabii na nini, kipindi kile wameishi sheria yote. Kwa hiyo sadaka yote, chochote kilichofanyika walifanya katika sheria, sio sadaka tu. Understand me very clear, kwa sababu kuna watu wanafundisha vitu wanasema kwamba sadaka hii ni kipindi cha sheria, hatuna haja ya kuitoa. Let me tell you one thing. The Old Testament, it was a promise of God.
Yes.
But the New Testament, it is a fulfillment of what was promised by God. Yesu aliahidiwa agano la kale. Yesu amedhihirishwa agano jipya kama sadaka ambaye Mungu aliahidi kutoa kwa ajili ya ukombozi. Haikumaanisha kwamba tusitoe, tusiendelee kutoa kwa sababu Yesu ameshatolewa kama sadaka. Kwa hiyo kila sadaka iliyotolewa agano la kale tunayotoa katika agano jipya sasa tunaendeleza. Kwa mfano dhabihu, agano la kale ilikuwepo, lakini ilikuwa ni kipindi cha sheria. Sawa? Ilikuwa ni kisheria kutoa. Agano jipya pia kuna watu wanatoa mafungu ya 10, lakini ilikuwa kwenye kisheria ilikuwa inatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtumishi atakayefundisha awaambie watu kwamba malimbuko haikuwa sahihi kwa sababu hakuna sehemu, sio kwa sababu ni kisheria. Mbona mafungu ya 10 nyinyi mnayapokea watumishi wa Mungu? Basi kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha agano la kale pia tuyaache na haya tusiyatoe. Ukikataa malimbuko, kataa na fungu la 10 kwa sababu imetokana na agano la kale. Kataa na dhabihu na sadaka ya kawaida ambayo imetokana na agano la kale pia. Lakini kama Yesu alikuja kukamilisha Torati, sio kuikataa, sio kuiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kweli malimbuko ilikuwa kwenye agano la kale, ikiwa inamaanisha cha kwanza kutoka kwenye ulichobarikiwa nacho, mazao ya kwanza, mtoto wa kwanza, lazima kiende kwa Mungu, heshima kwa Mungu. Lakini maana kubwa sana kwenye translation mbalimbali za Biblia ukisoma utajikuta wanamaanisha kwamba ni mbegu, kwa kuwa kimetoka kwa Mungu, ni mbegu ya kufungua uzao wangu. Ndio maana namrudishia na mheshimu na kipanda tena ili kizae zaidi. Una miezi 12, kuna mwezi mmoja wa kupanda ili miezi mingine uvune. Haiwezekani ukavuna bila kupanda. Ili uvune, ili utegemezwe na Mungu, ni sharti mbegu ife kwanza. Ife maana yake ni nini? Tutoe mbegu moja tuipoteze chini ikazikwe, alafu iote ndio ilete mazao mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachochukulia malimbuko mimi nayachukulia kama mbegu nimeipanda mbele za Mungu, ambayo ni cha kwanza kwa Mungu, kwa kumheshimu Mungu, kwa kujua yeye ni wa kwanza katika kila kitu. Basi hayo wa kwanza pia kuitesti baraka yangu aliyonibariki nayo. Ndio maana watoto wa kwanza pia walikuwa wanatolewa kwa Mungu. Na sio hivyo tu, hata sasa hivi kama uko prophetically, kama umejaliwa neema ya kukaa madhabahuni kwa Mungu, mtoto wa kwanza anayezaliwa anakuwa na kitu cha kiungu amekibeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na haimaanishi kwamba watu watoe kwa Mungu.
Tunawakabidhi kwa Mungu wote ili Mungu awalinde na wamtumikie Mungu katika vile Mungu alivyokusudia kumtumikia. Haimaanishi lazima awe mchungaji au aposto au nabii. Anaweza akatumika ni daktari, lakini anamtumikia Mungu kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo Mungu anatumika. Daktari anatumikia Mungu, anatunza watu wa Mungu, anatibu. Lakini sio hakuwa agent wa shetani kwa sababu umemkabidhi kwa Mungu. Kwa kuongea hayo, naomba tusome kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
Nitasoma Mithali sura ya 3 mstari wa 9 inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Amesema mali, alafu akasema unamheshimuje Bwana kwa mali yako. Sasa kile cha kwanza ambacho anaanza kubariki nacho, unamrudishia kwamba umemheshimu, ili kutengeneza sehemu ya kufanya kama mbegu, ili naye ajue kwamba huyu nikimpa hakuna sehemu, hakuna anachoweza kunizuilia nacho. Ibrahim alimtoa Isaka, Mungu alimjaribu amtoe Isaka. Mungu akaona moyo wa Ibrahim kwamba hakuna alichoweza kunizuilia, ndio maana akampa uzao wote, akasema na uzao wote ni wa Ibrahim. Kumbe uzao wako ni kama mchanga wa bahari. Mpaka leo tunaitwa kwa imani baba wa imani, sisi ni watoto wa uzao wa Ibrahim. Kwa sababu kile cha kwanza alimjaribu nacho na kumzuilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazao maana yake ni nini? Kile ulichokizaa, unacho umevuna shambani, biashara yako, faida ya kwanza. Sio mtaji tafadhali. Usije kachukua mtaji ukaenda kutoa. Baadaye mchungaji alitufundisha tutoe mtaji, afu benki inakudai umekopa benki, afu kaanza nikaje kafungwa mimi. Kwa mchungaji ndo amefundisha. No. Faida unayoipata ya mwanzo wa mwaka inakuwa sacrifice, inakuwa mbele za Mungu, unaidhabihu kwa Mungu ili kutengeneza mfereji ambao kwamba Mungu ataona kwamba wewe huwezi kumzuilia chochote baadaye, hata akikupa vingi, akikwambia naomba hiki, utaweza unamfungulia mlango akubariki. Kazi, mshahara wako wa kwanza unaweza uka sacrifice kwa Mungu, unatolewa mbele za Mungu kama malimbuko. Mifugo yako ya kwanza unaitoa kwa Mungu kama malimbuko. Mazao yako ya kwanza unayatoa kwa Mungu kama malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kwamba namheshimu Mungu, nampenda Mungu, napanda mbegu hii, kuna vingine atanipa zaidi. Kitabu cha Kutoka 23 pia kinazungumza, ndio kinazungumza zile sheria sasa. Kutoka 23 kuanzia mstari wa 19.
Kutoka sura 23 mstari wa 19 inasema, ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwana-mbuzi katika maziwa ya mama yake.
Tuone tu cha kwanza, amesema cha kwanza katika nchi yako, nchi vitakuwa vya nani? Vya Bwana. Hiyo ilikuwa ni sheria ambayo Musa alipewa wana wa Israeli, kwa kila kitu kinachokuwa cha kwanza kiwe cha Mungu. Ndio maana hata uzao wa kwanza wote ulitolewa kwa Mungu. Na Mungu alipokuwa anataka kuiadhibu ile Misri, alipiga wazao wa kwanza wote kuonyesha kwamba limbuko, mianzo, mbegu, nimeharibu mbegu yenu ya mwanzo. Maana ndiko baraka ya Mungu inakoanziaga. Ndio maana hata leo mtoto wa kwanza kuwa naye makini sana, ni lango kwa wengine ili wafanikiwe. Anafungua mlango kwa wengine ili wafanikiwe, wainuliwe na Mungu. Anategemea yule Mungu yaani ukiweza kumsimamia akifikia destiny yake akaenda vizuri, anafungua mlango mkubwa sana kwa wengine kufanikiwa. Ila asipofanya vizuri, huo uzao mwingine wote anaufunga. Na uwe makini pia, hata kama wewe ni wa kwanza kwenye familia kukutana na Mungu, kuokoka, kumjua Mungu, maana yake wewe umekuwa ni lango, umefungua mlango. Jitahidi sana utembee na Mungu vizuri, ili usije kaleta tena laana kwenye kile kizazi tena. Tutaona kwenye Agano Jipya anasema limbuko la Roho. Haimaanishi kwamba wale wa kwanza waliokuwa wa kwanza kuokoka ndio malimbuko ya Roho. No, kila mmoja ni limbuko la Roho kwa pale alipotokea, kwa sababu amekuwa wa kwanza katika familia yake, katika ardhi aliyotoka, katika nchi aliyotoka, amekuwa wa kwanza kumbeba Mungu. Naomba tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:20.
Nitasoma Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 20 nasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Yes.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa.
Bwana Yesu. Hapa tunaona cha kwanza kabisa Yesu amekuwa limbuko la kwanza, sawa eh? Katika wafu. Limbuko linalozungumzwa hapo sio kwamba ni wa kwanza kufa, ila amekuwa ni wa kwanza kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapo kwanza? Kwa sababu hapo kabla ya Yesu wengi wote waliokufa hakuna aliyejaliwa kuiona, sawa, ufalme wa Mungu, kwa sababu yani tunapozungumza kufa na kufufuka kwa Yesu, maana yake Yesu amefufuka akaenda mbinguni. Hakuna mtu alikuwa anaenda mbinguni kabla ya Yesu. Biblia inasema Yesu ni njia ya kweli na uzima, akiwa anamaanisha hata wale waliokuwa wanakufa mwanzo kuna mahali walikuwa wanaenda kwa mangojeo. Ndio maana unawakuta Ibrahimu na tajiri wako mahali na maskini yule Lazaro, anasema kifuani mwa Ibrahimu, wanangojea pale kwa sababu Yesu ajaja bado, ili wahukumiwe waende mbinguni hao waende motoni. Yesu alipokuwa limbuko la kwanza, maanake Mungu akawa limbuko la kwanza kuja kufa, alafu akaenda kuzimu, akamnyang'anya kuzimu zile funguo na mamlaka zile, akazichukua, akafungua mlango wa mbinguni, akarudi mbinguni. Basi hapo watu wakaanza hukumu ikaanza, watu wakaanza kuchukuliwa kwamba mtu ikawa rahisi kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaonekana ni limbuko la kwanza la waliofufuka, lakini haishii hapo. Kuna mstari mwingine anaendelea kuzungumza tena. Naomba rudia tena mstari, naonyesha limbuko lingine lilipo.
Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 20 nasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Maana yake limbuko lao waliokufa, yaani amekuwa wa kwanza katika wale waliokufa ili wafufuliwe.
Amen.
Endelea.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Kiama ya wafu ililetwa na mtu, kama vile mauti ilivyoletwa na mtu.
Yes. Amen.
Na kiama ya wafu maana yake, kiama ya wafu ni ile hukumu ile, sio? Anasema kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, sio?
Yes.
Na kiama ya wafu ililetwa na nani?
Ililetwa na mtu.
Mauti tunaifahamu mauti ni nini? Hicho ni kifo, sawa eh?
Amen.
Lakini kuna kiama ya wafu, kuna hukumu baada ya kifo, kuna hukumu baada ya kifo. Kwa hiyo Kristo alikuwa limbuko la kwanza kutukomboa katika ile hukumu ya kifo. Wale waliolala alikuwa ndio wa kwanza yeye kuja kuweka hukumu kwamba hawa wasiende, kwa sababu mimi nimeshinda, yani kifo na hukumu nimeishinda.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakayeniamini mimi alafu ahukumiwe tena asiende mbinguni.
Amen.
Maana yake akafungua mlango, kwa sababu Biblia inasema alishuka mpaka kuzimu akachukua funguo za kuzimu na mauti. Kuna mauti na kuna kuzimu. Kuzimu ndio kiama ilipo ya wafu. Mauti ni kile kifo cha mwili, kwamba kuna mauti ya kiroho na mauti ya kimwili. Ukikosa kwenda mbinguni uzimani ni mauti ya kiroho, maana yake haujaona uzima wa milele. Maana yake roho yako haiendi, inaenda kuhukumiwa, haiendi mahali pa Mungu, haiendi mbinguni kumfurahia Mungu. Nafsi inahukumiwa katika hukumu ya kiama, yani inahukumiwa katika, inaangamizwa kwa namna nyingine kwenye moto wa milele. Kwa hiyo hata hapo alikuwa ni chimbuko la kwanza, kwa sababu yeye walikusudia kwamba jamaa alikuwa anakusudia huyu ndio anahukumiwa, yani anaenda kuhukumiwa, na yeye lazima aende pale, kwa sababu wengi tulikuwa tumehukumiwa hapa katika dhambi ile, kwamba sisi ni kuwaka moto, choma moto. Akaenda akashinda ile, akaondoa. Kwa hiyo akawa limbuko la kwanza kwa waliolala katika kiama ya wafu. Haleluya.
Amen.
Naomba tusome kitabu cha Yakobo mstari wa kwanza sura ya 18, alafu ni summarize somo tuishie hapa.
Nitasoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Tumeona limbuko lingine ambalo sio mali zinazungumzwa pale, sio fedha inazungumzwa pale, sio mazao yanazungumzwa pale.
Amen.
Anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi tuwe nini?
Kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Vyake.
Kwa neno la kweli Yesu alituzaa. Neno si ndio Yesu?
Yes.
Kupitia Yesu Kristo ambaye ni kweli, sawa eh?
Amen.
Tumezaliwa sisi, tumebadilishwa, tumekuwa watu wa rohoni, sio?
Yes.
Kwa hiyo sisi tumekuwa ni limbuko la nini?
Limbuko la viumbe vyake.
Sisi ndio mianzo ya viumbe vingine vyote, limbuko la viumbe vyake. Sisi ni wa kwanza katika kila kiumbe unachokiona. Kama kijamkubali Yesu, kama wewe umemkubali Yesu, wewe ndio wa kwanza. Hivi unaelewa? Chochote kilichopo katika uso wa nchi, kiumbe chochote kinachotembea, kinachotambaa, kinachoruka, kinachofanya nini, wewe ndio wa kwanza. Limbuko lake la rohoni, manake ametupenda akatuzaa kwa neno la kweli. Kama nilichokisema pale mwanzoni, nikasema aliowachagua, lakini hapa anasema wote waliookolewa, wote waliookoka ni malimbuko ya rohoni, wamekuwa wa kwanza pale walipo, ndio wanaofungua mlango, vile vingine viishe, ndio wanaofunga mlango, hukumu ya Mungu ipite, vife vinavyokaa kwenye mazingira yako. Narudia tena hapo kwa watu ambao kama hamwezi kutafsiri Biblia vizuri, inaweza kukusumbua kidogo. Nasema hivi, pale pale ulipo, kila mmoja aliyezaliwa mara ya pili, aliyempokea Yesu kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha, aliyeokoka, amezaliwa. Wote wanaomwamini Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha, Mkristo yoyote anayeamini hicho kitu amekuwa ni limbuko la roho, amekuwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho, amekuwa wa kwanza katika roho, amekuwa kiumbe cha kwanza katika viumbe vingine vyote pale alipo. Ndio mlango wa kufungua baraka kwa hao wengine waishi wale. Akaamua kufungua mlango pia wa kuwafungia wasile walale, wasile waharibikiwe, ni yeye ameamua, ndio limbuko. Kama kuna sehemu ambako Mungu anataka hukumu ya Mungu ipite, hawa ndio Mungu anaowaangalia ile hukumu yake ipite kwa wale.
Kama kuna viumbe vingine vinafanya, ninaposema hukumu ya Mungu simaanishi adhabu tu, namaanisha kuamua jambo lolote pale kwa kadri Mungu anavyotaka liamuliwe kiroho. Ndio maana ya hukumu. Inaweza ikawa ni mema, inaweza ikawa ni mabaya, lakini tunaposema hukumu maana yake ndio muamuzi wa mambo yote ambayo Mungu anataka yatendeke duniani pale alipowekwa huyo mtu. Ndio maana ukienda sehemu unakuta ardhi nyingine imeharibika, haizai, haifanyi nini. Ukianza kuomba ile ardhi inatii, inafunguliwa, inaanza kuzaa, magonjwa yanaanza kuondoka pale. Maana yake ni nini? Huyu mtu ni limbuko la vile viumbe vingine vinaanza kumtii yeye, kufuata yeye anachokisema. Yeye ndio anayeweka baraka mahali, ndio anayeondoa kitu kilichowekwa kibaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi ni malimbuko katika familia zetu na mahali tulipowekwa. Ndio maana tunakuwa wa kwanza kumsikia Mungu na kumfuata Mungu accordingly, kutii taratibu zote na sheria zake za kwanza. Ni sisi tunaotaka, kwa sababu sisi ndio alituchagua ili tumuishie yeye, tuonyeshe wengine mfano, tuonyeshe viumbe vingine kwamba vinaweza kaishi namna gani. Sasa summary ni hivi, summary yetu ni hivi. Katika Agano la Kale ilikuwa ni kisheria, katika Agano Jipya hakuna sehemu inayolazimisha kwamba tutoe katika sheria. Agano Jipya tunaishi kwa imani, tunaishi kwa upendo, tumewekwa huru na Kristo, tunaishi maisha ya kumpenda Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu kwa hiari, kwa imani. Je, ni kisheria kutoa malimbuko? Hatusemi kisheria kwa sababu the moment tunasema tunatoa kisheria, tusipotoa maana yake kuna hukumu inakuja. Maana yake tunaipa sheria mamlaka ya kutuhukumu sisi. Hata katika fungu la 10, mnanisikia wana wa Mungu? Hata katika fungu la 10 usiweke sheria pale. Ukiweka sheria unaruhusu hukumu ya Mungu, hukumu ipite, kwa sababu umeruhusu sheria iishi sasa hivi ikutendee kama ilivyopaswa kutenda. Ila tunatakiwa tutoe kwa upendo na kwa hiari kwamba ninampenda Mungu ndio maana natoa sehemu ya 10 yangu. Nampenda Mungu ndio maana natolea matoleo yangu. Nampenda Mungu ndio maana namtumikia na nini na sadaka yangu ya hiari. Ndio maana namtumikia Mungu, sawa, kwa na support partnership yangu. Haleluya. Ili tusije tukampa adui nafasi ya kusema kwamba kuna kitu hawajakifanya. Ni bora tukafanya kwa hiari, tukafata protocol zote na principles zote jinsi ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo je, tutoe tusitoe? Mimi nasema tutoe. Haleluya. Sadaka yote inayotolewa Agano Jipya, wana wa Mungu, sio kulazimisha, ni kwa upendo. Na kadri unavyojitoa zaidi, ndivyo unavyoongeza nafasi yako ya kujisogeza kwa Mungu karibu zaidi. Sadaka inatupa nafasi ya kumkaribia Mungu kwa wepesi zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu tukajua hivyo, tunapoenda kutoa, tutoe kwa moyo wa upendo, tukiwa tunajua kabisa tunamtolea Mungu kama sehemu ya mbegu tunapanda kwa Mungu, kwa sababu kuna nyakati za kuvuna, lakini sasa tunapanda mbegu. Ni mwanzo wa mwaka, tunamheshimu Mungu kwa kujua yeye anaweza akatupa zaidi ya hapa. Ndio maana tumempa hiki akituzuilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.